Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeendeleza ubabe kwenye michuano ya Afrika mara baada ya kuibamiza klabu ya soka ya St Constantine magoli 2-0 katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, magoli yakifungwa na Kibu Dennis Prosper dakika 61 pamoja na Leonel Ateba dakika 79 ya mchezo, katika mchezo ambao ulifanyika katika uwanja Benjamin Mkapa National Stadium Dar es Salaam, na mchezo ulichezeshwa na Celson Amindo ambaye alikuwa ni refa wa mchezo huu, na hivyo kuikusanyia alama 13 jumla. Wekundu wa Msimbazi Simba wakajikusanyia kibindoni magoli 4 katika michezo 6 waliocheza, kishinda magoli, wakishinda mechi 4, kupoteza 1 pamoja na kudraw 1. St Constantine ashika nafasi ya pili katika kundi hili na wanasonga mbele katika michezo 6 pointi 12, magoli 6 ambao wamejikusanyia katika michezo 4, umeshinda yote na kupoteza miwili. Sfaxien pamoja na Bravo wanayaga mashindano rasmi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba pamoja na Constantine wanasonga mbele na mambo yako hivyo. Na of course mchezo huu ni mchezo ambao ulikuwa umeelemea sana kwa upande wa Constantine, walikuwa wameelemewa sana ambapo mpaka mchezo unamalizika possession ilikuwa ni 31 kwa upande wao, wakati 69 kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Total shots ni kwamba Simba walipiga mashuti 20 na huko hawa Constantine wakipiga mawili pekee. On target ni mawili ambayo yameenda kwa Simba Sports Club. Wakati on target ni matano kwa Simba, wakati ambapo Constantine amepiga mawili na yote yamekwenda langoni. Tutazame baadhi ya watu maarufu wamesemaje kuhusiana na Simba Sports Club. Of course, Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatazamiwa kufanya vizuri sana na amekuwa machachari sana, lakini kufunga goli ndo kipengele, na alipata nafasi moja hivi ambayo niliona kabisa kama anafunga, lakini hakuweza kufunga. Edo Kumwembe, mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania, anasema tuendelee kumtegemea Kibu, rafiki zangu Mpanzu niliyemsikia na ninayemuona ni vitu tofauti. Kitu cha muhimu mnyama hana shida home. Haya ni maoni ya mchambuzi nguli hapa nchini Tanzania Edo Kumwembe kuhusiana na Elie Mpanzu. Ndicho ambacho amekiona kwenye mchezo, akisema kwamba Simba hana cha kupoteza kimataifa na amekwisha songa mbele, hana kingine ambacho ni cha kuprove, pengine achukue kombe na vitu kama hivyo. Na mtazamo gani kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba kunako michuano hii ya kimataifa? Unatazamia kuwaona wapi wekundu wa Msimbazi Simba? Tuambie, lakini pia hakikisha kwamba unaendelea kusubscribe ili uendelee kuzipata zaidi taarifa zetu ambazo zinatoka hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.